Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la nadhira lahu la mu'ina lahu wa la shabiha lahu la mathila lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa imamana wa qudwatana wa muallimana Muhammadan rasulullah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa maha adh-dhulmata wa kashafa Allahu bihi al-ghummata wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajaza Allahu sayyidana Muhammadan khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, faya ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Ndugu Waislamu, miongoni mwa amali kubwa zaidi baada ya amali ambazo unafaidika nazo wewe, na amali ziko aina mbili kuu: amali ambazo unafaidika nazo wewe mwenyewe na amali ambazo unafaidika nazo lakini zinakukiuka wewe. Yani, nitapiga mfano kwa hili ninalolisema. Ukiswali, anayefaidika ni wewe mwenyewe. Ukienda Maka, ukifunga, unafaidika mwenyewe. Lakini kuna amali zile ambazo unafaidika na unamfaidisha mtu mwingine. Mfano, ukitoa zaka unafaidika mwenyewe kwa kuwa umetekeleza moja katika nguzo za Uislamu, lakini anafaidika na yule ambaye umempa. Yeye amefaidika na kile ulichotoa, wewe umefaidika na thawabu nyingi na kutekeleza moja katika nguzo za Uislamu. Unaweza ukasema hii ni ya faradhi, lakini kuna amalul mutaaddi ambayo inavuka mpaka wa lile ambalo unafaidika na nafsi yako, kama kuwajali watu wengine. Hizi amali hizi ni ngumu sana. Unapotoka mathalan ukasema leo nakwenda katika kijiji fulani Unguja, kuna watoto mayatima. Tayari hii ni amali ambayo imevuka kufaidika wewe mwenyewe mpaka kwenda kuwafaidisha watu wengine. Ni ngumu mno, ni ngumu mno, kwa sababu mtu hawafidishi wala hawatizami watoto wake wa kumzaa, lakini anaenda kuwatizama watoto waliozaliwa na mama asiyemjua wala baba asiyemjua. Kilichomfanya ahame au aende maili zote zile ni Uislamu wake. Kilichomfanya kwenda kuwatembelea wale watoto mayatima ni imani yake. Hii ndio inaitwa amali almutaaddi, yani amali ambayo imekukiuka wewe ikaenda kwa kuwafaidisha watu wengine. Ni ngumu sana katika Uislamu. Ukimwona mtu kazi yake yeye ni kufikiria kuwajali watu wengine waliokuwa hawakumuhusu ndewe wala sikio katika nasaba, jua huyo, tambua huyo mtu ameshaonja halawatal iman, utamu wa iman. Huyu si mwenzetu huyu.
Ndio maana mmoja katika wema waliotangulia alikuwa kazi yake yeye ni mbili tu katika mwaka. Nasema kana yujahidu fi sabilillahi ama wa yahujju ama, alikuwa amepanga amalun daub katika matendo yake mema ya kujikurubisha kwa Allah. Mwaka huu anatoka anakwenda fi sabilillah kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pale panapohitajika watu katika msaada wowote wa dini, yeye anatoka mwaka mzima, au mwaka huu project itakuwa hii, mwaka mwingine anakwenda zake haji. Sasa kuna siku alitoka pamoja na msafara wa hija, wako njiani wakamkuta mama kwenye jaa pahala panapotupwa takataka, kamkamata kuku ambaye ni mzoga. Ile jamaa akashangazwa na kitendo cha watu kuchukua mizoga katika majaa, akataka kujua anaenda kufanya nini. Akamficha yule mama jogoo wake, kuku wake yule, akatoka naye mpaka nyumbani kwake, anamtayarisha kwa ajili ya kuwapikia watoto wake. Akauvunja msafara wa kwenda hija. Hii ni hija yangu zaidi ya moja, na pesa nilizoziandaa kwa ajili ya hija mwaka huu siendi hija tena. Kumbe kuna watu katika jamii ya Kiislamu wanakula mpaka mizoga. Akamuuliza yule mama sababu ya vile, akamwambia mimi ni mama mjane, nimeachiwa watoto, sina uwezo wa kuwalisha. Saa nyingine chakula chetu ndo kinatoka pale, nakwenda kutafuta tafuta, ninapokiona kilichokuwa kinaweza kikasudu majaa ya watoto nafanya. Na leo nimeopoa jogoo japo kishakufa, kwa sababu Waislamu tumeambiwa faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alai, atakayesongeka basi anaweza akala hata nguruwe. Imesongeka, dharura, inda dharurati turfa'u al-ahkam, kama wanavyosema wanasheria. There is no law without exception, wazungu wanasema wakati wa dharura baadhi ya mambo kidogo yanakaa pembeni kwa sababu ni dharura. Watoto watakwenda kula jogoo aliyekufa, ni dharura, hakuna anayenijali, hakuna anayetizama. Anasema kwenda hija basi. Mara nyingine anasema afwahul jai'a khairun min ziyarati baitillahi alharam, kwenda kuvilisha vinywa vilivyokuwa vina njaa ni bora kuliko kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba. Kama umeshaenda ile ya faradhi, haya mengine ni madogo. Faradhi of course inakuwa ni faradhi, huwezi kuifananisha na kwenda kuwalisha watu kwa sababu ile ni faradhi, lakini zile nyingine ni sunna tena. Yani ukishaenda hija yako ya lazima, ambayo hii huwezi ukaifananisha na kitu chochote, hata kuwalisha maskini, kwa sababu ile ni hija ya lazima. Lakini zitakazofuata tena, kuwalisha waliokuwa maskini ni bora kuliko kwenda tena tena na tena katika nyumba ile ambayo tayari ile dhima yako imeshakuondokea. Akasema hela hizi hapa, ana la uhujju hadha alam, la ahujju hadhihi sana, mwaka huu misiendi hija, mwaka huu hija yangu ni hii hapa ya kuvilisha vinywa vilivyo na njaa. Hii ndio tunaita amalul mutaaddi, yani matendo ambayo yanavuka mpaka wa kunufaika wewe, wananufaika watu wengine. Sasa Muislamu leo nataka ubadilike. Wewe mwenyewe umeshasali sana, umeshahiji sana, umeshafanya ibada za usiku wewe mwenyewe sana, umeshafunga sana, umefanya amali ambazo ni zako zinakufaa wewe. Zinataka ubadilike insha Allah. Kwa khutba ya leo, rudi nyumbani, katafute mjane wa Mungu, si kwa lengo lolote. Lengo lako ni kumtizama yule mjane.
Wama aktharahunna, na hao wajane ni wengi kiasi gani katika mitaa yetu. Inshallah siku moja tutakaa hapa mtaani kwetu na wazee na wenzangu, hebu tufanye analysis, alafu tufanye sensa, tuangalie wajane hapa kwa Mchina ni wangapi. Si kwa lengo lolote lingine, ni lengo la kuwasaidia kile kitakachopatikana. Hata hapa msikitini kwetu tunaweza tukafanya miongoni mwa ile michango mnayotupa, basi tukawatizama wale wajane, huyu tukampa 2000 akapata angalau chai, huyu 20,000, huyu 10,000, huyu. Hili ni muhimu sana, na hii ni amali ambayo ni ngumu na ndio ina thawabu nyingi. Hebu tufanye hivyo siku moja, tubadilikeni, tusiwe tu kama majabali siku zote tuko vile vile tu tulikuelekea ndo huko huko. Muislamu hawi hivyo. Muislamu huwa ana hijra. Si unasikia hijra? Hijra yetu ya leo ni kuhama kutoka katika hali kwenda katika hali nyingine. Huu msikiti wetu una watu wengi wanasali. Kama utajaliwa kuswali ukaja nje na ndani, tunaweza tukafika watu 3,000 mpaka 4,000, tunaweza tukafika juu na chini. Tuchukue hii fikra ya kubadilika. Hata mtaa wetu huu, mtaa wako unaotoka, anza amali inayoitwa almutaaddi, amali ambayo sasa hufaidiki wewe tu, unatafuta kuwafaidisha watu wengine. Moja na muhimu ni hii ya kufanya sensa ya kuwahesabu wajane ambao waume zao walifariki, ima kwa ajali, ima kwa maradhi, ima wameachika, wameachiwa watoto. Na wajane mara nyingi wanakuwa wajane ndio hao tunaoita single mother. Hawa ni watu wana tabu sana, wana matatizo sana, wana hali ngumu sana. Mimi naweza nikakwambia wanawake walioolewa wana waume zao wana shida, sikwambii hawa ambao hawana waume, si wako kwenye ndoa na waume wanao na waume wao wana uwezo, lakini bado wana shida kutokamana na baadhi ya tabia za waume ambao tunazo. Mabakhili ni wengi mno. Kuna watu wanasema mpaka na pochi zao, nikopeshe wiki moja tu, anaiambia pochi. Lakini ukiangalia hao wana shida, lakini shida mara 10 ni kwa wale ambao hata waume hawana. Tunazungumzia ishu ya ndugu zetu Waislamu kwa sababu hii ndio Uislamu wenyewe. Isome Suratul Maun. Uislamu umeteremshiwa sura maalum, yani sura ya kusaidiana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Araaita alladhi yukadhibu biddin. Soma tafsiri yake. Umemuona yule mwenye kuikanusha dini? Ni nani mwenye kuikanusha dini? Kadhalika alladhi yad'u al-yatim. Mwenye kuikanusha na kuisukuma dini ni yule ambaye anawapotezea, hashughuliki na mayatima. Amalul mutaaddi. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sio mayatima tu, wala hashughuliki kuhamasisha, sio kufanya yeye, kuhamasisha wengine wawalishe maskini. Fawailul lilmusallin, adhabu kali kwa wenye kusali. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanasali vile inavyokuwa haitakiwi kusali, yani wao sala zao nje ya wakati, kupuuzia, mara anasali mara sahun. Alladhina hum yuraun, wenye kufanya ria katika ibada zao. Wayamnauna almaun, na wanasuia misaada, hawasaidii watu. Mwenye pesa, na sote tunazo, sote tunazo, tuna mishahara, tunafanya kazi, tunafanya vibarua, tunapata chochote mega katika kipato alichokupa Mwenyezi Mungu. Sema hii ni kwa ajili ya wale walioachwa na baba yao ambaye tumeshamstiri, yule aliyefiwa na mumewe ambaye hana mbele hana nyuma. Hichi kila mwezi kitakwenda pale, si kwa malengo yoyote, kwa malengo ya kusaidiana katika dini. Falaqtahama alaqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba Hiyo pia inahusu kuhusu nini? Kusaidia mayatima. Lakini kubwa zaidi katika Suratul Mudaththir aya 41, 42 mpaka 43 zisome. Suratul Mudaththir inasemaje? Wataulizwa walioingia motoni, ma salakakum fi saqar, ni kitu gani kilichowapeleka mpaka mkaingizwa katika moto wa Saqar? Watajibu mambo mawili makubwa, qalu lam naku minal musallin, zile amali za kutufaa wenyewe hatukuzifanya, hatukuswali, walam naku nut'imu lmiskin, na amalul mutaaddi haikuwepo, wala hatukuwa tukiwalisha maskini. Kazi yenu nyinyi ilikuwa nini? Kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukizama pamoja na wenye kuzama, yani yale makundi yanayokwenda. Na hii utaipata tafsiri nzuri katika makundi ya WhatsApp, maadmini na members, nakhudhu ma'al khaidhin, zikitumwa picha za uchi, nakhudhu ma'al khaidhin, tunazama na wenye kuzama. Ukitumwa umbea, nakhudhu ma'al khaidhin, akisengenywa mtu, nakhudhu ma'al khaidhin, akiumbuliwa mtu, nakhudhu ma'al khaidhin. Yani we unafuata upepo, ni bendera. Toka kwenye hizo group chafu, toka kwenye hayo mambo mabaya ya kuwala watu nyama, toka kabla siku hazijamalizika zako za kuishi. Sasa watasema hatukuswali wala hatukuwalisha maskini. Amalul mutaaddi. Sasa hicho kipato ulichokuwa unapata leo, nenda kakipige calculation. Najua hakitoshi, hakuna mtu anatosheka na kile alichokuwa nacho mpaka aingie kaburini. Utatosheka kwa kupigwa mchanga tu, lakini pesa hazitoshi. Kila siku unasema jamani, increment. Serikali unaambia tu ikifika Labor Day, ikifika tuongezeni mshahara. Ukisikia rais ameongeza mshahara, au huyu awe rais wa milele, unataka kila siku upate nyongeza. Kila mtu anataka pesa na hazitotosha na hazijawahi kumtosha mtu. Tajiri mkubwa hapa Tanzania unamjua nani? Sitaki kuwataja majina, wasije wakasema nimewataja juu ya membari ya Bwana Mtume, lakini waangalie, je, wamestop wakasema basi sifanyi tena biashara? Kila kukicha wanazua miradi mingine ya kufanya biashara, watafuta pesa bado. Zitatosha lini? Allahu a'lam. Lakini ikiwa anafanya hivyo ili awasaidie watu, na masha Allah wengi wengi wanasaidia watu, tunaowajua tunawajua, mpaka wengine wanatapeliwa. Niwape kisa kimoja. Kama wiki imepita hivi nilipigiwa simu, Sheikh Othman Maalim, wewe upokei simu bwana, kuna mambo. Na kweli mara nyingine sipokei simu kama sijui, ni kwa sababu naweza nikapigiwa simu mtu akaongea saa nzima, kumkatia simu katika uso inakuwa tabu. Atasema mimi mjeuri, nimemkatia simu, na simu zinanichosha. Moja katika mambo yanayonichosha akili ni kupigiwa simu, kwa sababu maongezi nayo lazima utumie nguvu kusikiliza ili ufahamu na ili ujibu. Sasa si ya mmoja wala wawili wala watatu wala wanne. Ala kulli hal, anaambia unamjua mzee fulani, kamtaja tajiri mkubwa hapa. Ndio basi, yule bwana ana kawaida ya kuwapeleka mahujaji Maka, na safari hii kasema, akakutaja wewe sasa, akasema kwa nini msiende kwa Othman Maalim? Safari hii tukachukua watu kutoka kwake. Kwa mara ya kwanza nikasema kwa sababu huyu tajiri kishawahi kunipigia simu siku moja. Nikasema mambo mazuri basi. Haraka haraka nikawataja maimamu wangu hapa wawili, nikawaambia mwaka huu nakwenda haji. Lakini baadaye nikajiongeza, mbona nimefanya haraka? Nikampigia rafiki yake huyu tajiri mkubwa, nikamwambia kumbe kuna mambo haya mniambie. Sema hakuna, huyu mwenyewe huyu mzee anasema fulani fulani fulani, anawajua, hakuna mtu tuliyemtuma, huyo ni tapeli. Nilimuuliza jina, kajipa jina zuri, kumbe uongo, hakuna mambo ya hayo wala yale.
Siku ya pili nimewapigia vijana wangu, ambia bwana, sio kweli, lakini kwa sababu nimewatia tamaa kwenda Maka, inshallah mtakwenda. Huyu tapeli kafanya jambo, lakini Mwenyezi Mungu asema wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, kafungua mlango labda iwe sababu ya nyinyi kwenda. Inshallah atajitokeza mtu mwingine, mtakwenda Maka, mtahiji. Yaani wapo watu wanafanya kheri mpaka zile kheri zao watu wanatepelia. Ndio nilichokusudia kusema, kwa sababu mtu jina lake mkubwa, watu wanatapeli kupitia jina, wanafanya mambo ya kheri. Sasa na wewe, hizi kheri sio za matajiri tu, ile ile mshahara wako wa 400,000, 500,000, toa asilimia ndogo. Ukimpa mjane kila mwezi 20,000, huyo atakushukuru sana. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini katika hadithi almuttafaqu ala sahatihi iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume anasema as-sa'i ala al-armalati wal-miskin, anayehangaika kumhangaikia mjane na maskini, ndio amalu mutaaddi. Kalmujahidi fi sabilillah, huyu ni sawasawa na mujahid fi sabilillah, anayepigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio yote hayo, bado kuna vitu viwili vikubwa Mtume kamalizia katika hii hadithi. Rawi anasema wa adhunnuhu qala wa kalqaimi alladhi la yaftur was-saimi alladhi la yuftir, huyo mwenye kumjali mjane na maskini ni kama mujahid, lakini ni kama mwenye kuswali asiyepumzika, asiyechoka, sala yake ni continuously. Wakaswaimi alladhi la yuftir, na kama mwenye kufunga ambaye hafuturu, saumu yake ni ya kuendelea. Yani kitu hicho umeona kidogo cha kumjali mjane na maskini, wallahi. Sasa kama utatoa we 2% au 2.5% katika mali yako, mshahara wako, ikawa kwa mwezi unampa yule mjane pale ambaye kafungua japo kigenge chake, kwambia hiki ni kwa ajili ya kila mwezi, we utakuwa kama mujahid fi sabilillah, kama mtu anayeswali bila kuchoka na mtu anayefunga bila kula. Ni wangapi tunazikosa hizo thawabu hizo? Mwenyezi Mungu atujalie sasa hivi tubadilike, tuwe watu wa kuwatizama wenzetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu.